Subscribe Ze Sport Show.
Yanga yaja na jambo lake. Ni jambo gani hilo? Kaa nami. Yanga inaipasua kichwa TFF na wadau wa soka kivipi? Kaa nami hapa hapa. Lakini pia Yanga inazidi kuimaliza zaidi Simba. Kivipi inaimaliza Simba? Pia Yanga nani anaipa jeuri? Nani yuko nyuma ya Yanga? Ni uchambuzi ambao nakuletea katika hivyo visa vyote kutokana na habari ambao nimeweza kuzinyaka, lakini pia kunako historia ya klabu ya Yanga kutokana na hali ambayo imewahi kukumbana nayo huko nyuma. Hivyo basi, naomba uungane nami katika uchambuzi huu mwanzo hadi mwisho, tusikilizane vizuri mwanzo hadi mwisho, kuna vingi utavielewa na utajifunza zaidi. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe hii YouTube channel yetu, naomba uweze kusubscribe, lakini pia kama ulikuwa umesha subscribe basi nakupa tano na shukrani kwa kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show. Tafadhali endelea kumwambia na rafiki yako asikose Ze Sport Show. Karibu kila siku na kuwa nakuwekea taarifa kuhusiana na haya yanayoendelea kunako soka la Tanzania. Sasa nakupa mambo kadhaa kuhusiana na klabu ya Yanga. Yanga inapasua watu vichwa. Yanga yaikamata vibaya TFF. Yanga inaipasua kichwa Simba. Na Yanga ina kiburi. Nani yupo nyuma ya Yanga? Nini kinaipa kiburi Yanga? Ungana nami mpenzi mtazamaji wa Ze Sport Show. Yes. Yanga imeendelea kuwa na msimamo kuhusiana na sakata lake la hatuchezi, lakini kwa ndani zaidi ni Yanga alianza kufanya mazoezi juzi tarehe 3 walianza mazoezi yao, japo wanasema kwamba wanajiandaa na mchezo dhidi ya Prison, mchezo utakaopigwa tarehe 18 mwezi huu. Lakini cha kustaajabisha kunako klabu ya Yanga, hem tupige story kidogo. Kinachostaajabisha kunako klabu ya Yanga ni kwamba wapo tayari kupokonywa alama 15 kama wadau wengi wanavyozungumza, lakini pia wana furaha zaidi kukatwa alama 15 kuliko Simba anavyokuwa na furaha kupata pointi 3 kutoka kwa Yanga endapo akishinda huo mchezo. Lakini kwa fikra ya kinifu naona kabisa ni kwamba Yanga anaingiza Simba kwenye mtego ambao kwa namna moja ama nyingine Simba lazima atanasa kwenye huu mtego, kwa sababu ikitokea Yanga ameweza kupeleka timu, natarajia kuiona Yanga akishinda zaidi kuliko Simba, kwa sababu Yanga hawana pressure kuliko Simba. Simba ndo ana pressure zaidi kuliko Yanga. Yanga atacheza mpira wake mzuri zaidi kuliko Simba kutokana na performance ya Yanga kuliko Simba katika siku za karibuni. Ijapo hiyo mechi mara nyingi huwa haizitabiriki, lakini natazamia kuona ni kwa namna gani Simba ataweza kushinda dhidi ya Yanga, kwa sababu Yanga ndo mwenye timu au tuseme ndo mwenyeji kwa wakati huo. Kwa hiyo maandalizi yote yanayofanyika kuhusiana na hiyo mechi ipo chini ya Yanga. Ijapo mpaka wakati huu kuna maneno yanaendelea kwamba pengine Yanga anaendelea na maandalizi yake tofauti na Simba, kwa sababu Simba yeye ni mgeni, Yanga ndo mwenyeji. Kwa hiyo ushirikiano wake pamoja na bodi ya ligi bado ni hafifu, ila imeonekana Yanga akifanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya tarehe 18. Hivyo basi walianza kambi rasmi, lakini Yanga inazidi kupasua kichwa Simba. Kivipi? Kwa sababu mpaka dakika hii Yanga ndiye anayeongoza kwa point, lakini mpaka dakika hii Yanga ndiye ana asilimia kubwa za kushinda mechi zake tofauti na Simba, lakini mpaka dakika hii Yanga ndo yupo kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa. Hivyo basi Simba anabaki anawaza ni kwa namna gani ataweza kuishinda Yanga, ni kwa namna gani ataweza kumpiku Yanga, na ni kwa namna gani atamaliza mechi yake. Kumbuka mechi ya Simba na Kagera haijawahi kuwa mechi nyepesi, ijapo kwa wakati huu kocha aliyopo wa Kagera Sugar ni Juma Kaseja, lakini haizuii ile DNA ya Kagera Sugar kuweza kumdhibiti Simba, kwa sababu aliwahi kufanya hivyo mbele ya Magufuli, lakini pia amewahi kufanya hivyo mara nyingi pindi ambapo Simba akiwa anahitaji alama tatu za muhimu. Kwa hiyo ni kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba Yanga anaipasua sana kichwa Simba kuliko Simba anavyoipasua kichwa Yanga. Yanga yeye amerelax kwa sababu akipiga hesabu zake anaona yeye tayari ashawin, kwa sababu alichobakiza ni kupambania hizo mechi zilizosalia, lakini ameshajizatiti kwamba ni pote ya pwete, nikikatwa pointi 13, pointi 15 bado nitaendelea kuwepo kwenye race ya kucheza klabu bingwa. Kivipi? Kwa sababu akicheza mechi zake zote na akipokonywa pointi 15 bado atabakiza alama zaidi ya 50. Kwa hiyo ukiangalia katika ile tuseme list au timetable ya ligi kuu, unaona bado ana pointi nyingi kuliko timu zinazofuatia nyuma. Kwa hiyo hiyo ndio inamfanya Yanga asiwe na pressure sana kuhusiana na point. Lakini kwa mawazo yangu mimi naona kabisa kwamba Yanga hatokatwa pointi 15. Yanga atapokonywa pointi 3 endapo hatopeleka timu. Itafanywa kama ilivyofanywa kwa Al Ahly ya Misri, kwa maana kwamba alivyoigomea Zamalek alipokonywa pointi 3. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia hata Yanga kuna uwezekano mkubwa tu akapokonywa pointi 3 na magoli 3 basi, na mengine yasifanyeje, na mengine yasiendelee, kwa sababu hiyo pia kanuni ipo ambayo ina iruhusu Yanga au inaruhusu klabu ambayo haijatokea uwanjani kupokonywa pointi 3 na alama 3. Masuala ya pointi 15 ni watu tu wanaongea, lakini haitoweza kutokea kwamba wakakatwa pointi 15 kwa sababu kanuni ndiyo ipo, lakini kanuni kuu ambayo itatumika ni hiyo alama 3 pointi 3 na si vinginevyo kama watu wanavyosema. Kwa hiyo ikitokea imekuwa hivyo, basi tutarajie kuona kwamba kuna mchezo mmoja utakuwa mgumu sana kwa Simba katika hiyo michezo iliyobakia, kuhakikisha kwamba wana equalize point na Yanga. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hiyo ni habari kuhusiana na kuumiza vichwa Simba, lakini pia kuumiza vichwa bodi ya ligi. Lakini majibu mepesi ni kwamba pointi 3 na magoli 3 ndo kitu ninachokiona kutoka bodi ya ligi ndio ambacho watakuja kukifanya na si vinginevyo. Lakini kuna swala linalokuja katika kiburi cha Yanga. Kipi kinachoipa Yanga kiburi? Yes, nikukumbushe nyuma. Kipindi cha nyuma Yanga iliwahi kufukuza wachezaji wote, yani wote, sijui unanielewa. Alifukuza wote kabisa wachezaji wote na akaamua kusajili wengine. Hiyo ni kiburi namba moja cha Yanga. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi, wanajivunia kama wananchi kuhakikisha kwamba jambo lao linatimia pale ambapo wanakuwa wanataka jambo lao. Kwa hiyo hakuna wa kuwazuia Yanga kwa namna moja ama nyingine kutekeleza kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo kama watakuwa wameweka msimamo kwamba hatutaki ni hatutaki. Klabu ya Yanga imewahi kugomea vitu vingi sana kwa namna moja ama nyingine, lakini hiyo inaonyesha ni kwa namna gani walivyokuwa na msimamo pindi wanapokuwa wanahitaji jambo lao. Ni tofauti na vilabu vingine na pia ni tofauti na kitu ambacho wengi wanafikiria zaidi. Yanga wakiamua jambo lao hakuna wa kuweza kuwazuia. Lakini kitendo cha Yanga kushikilia huu msimamo inazidi kuivua au kuipasua kichwa TFF, kwa sababu wanawaza Yanga atajiuliza ni kanuni zipi zinatumika sisi kutupoka point, lakini pia ni kanuni ipi iliyotumika kuipa Simba point, ikingali kile kilichofanya nyie mwairishe mchezo hamjatoa majibu. Leo hii mnaenda kutupeleka tena uwanjani kwa kile kile mlichosema mnachunguza, lakini hamjapata majibu. Hiyo inaenda kuwa ni sababu nyingine ambayo inaipasua kichwa TFF. Lakini majibu ya hayo maswali yapo katika barua iliyotoka CAS, kwa maana kwamba Yanga walikimbilia CAS na hiyo ndio inayoipa nguvu TFF kuweza kufanya maamuzi yoyote, kitu ambacho wengi walikuwa hawajui kwamba ile barua ya CAS ndio iliyoipa ushindi TFF kwa ajili ya hii mechi. Laiti kama Yanga asingeenda CAS, lakini pia akagomea mchezo, Kuna uwezekano Yanga angekuwa mshindi zaidi kuliko ilivyokuwa sasa hivi, kwa maana sasa hivi Yanga haonekani kama ni mshindi kutokana na CAS kuwajibu kwamba warudi ndani. Sasa ndani wakirudi wanakutana na nini? Ndani wanarudi wanakutana na kwamba inatakiwa mcheze. Kwa hiyo uchunguzi ni kama vile umekufa, kwa maana Yanga aliruka stage. Hicho ndo kinachoiadhibu klabu ya Yanga. Tofauti na hapo unaona kabisa kwamba mechi inaenda kuwepo, lakini kama haitokuwepo basi pote la pote Yanga atapokonywa tu pointi 3 na magoli 3 atapewa Simba. Advantage ya Simba itakuwa wapi? Kwamba atapata mbeleko kwa ajili ya kukusanya point, lakini akichukua ubingwa kwa mfumo huo tutarajie kuona utani mwingi sana ukiendelea baina ya Simba na Yanga, kwa maana kwamba Simba ameshaambulia patupu kwenye kombe la shirikisho Afrika, lakini pia kombe la Serie B shirikisho ameshaambulia patupu. Kwa hiyo ni nani ambaye yupo kuwania ubingwa? Bado anabaki kuwa Yanga, na Yanga ameshakuwa na makombe mengi msimu huu. Amekuwa na kombe la Toyota Cup ya South Africa alivyomfunga Kaizer Chiefs, lakini pia ana ngao ya jamii kombe la pili, lakini ana kombe la tatu la Muungano. Kwa hiyo ana makombe matatu mpaka dakika hii ya uhakika. Kwa hiyo anapambania makombe mengine. Kwa hiyo kama itatokea atabeba hayo mawili, basi atakuwa ameshinda makombe matano tofauti na watani wao wa jadi ambao ni Simba ambao hawana kombe lolote msimu huu. Kwa hiyo basi tutarajie kuona kitu kingine, ni utani mwingi sana ukiendelea kuwepo kwamba Simba wamebebwa, yaani wamepewa kombe kwa mbeleko. Hicho kitu ndo kitakacho trend. Kwa hiyo haitokuwa na ushindi wa Simba hautokuwa na maana zaidi, tofauti na ambapo kama wakileta timu, lakini timu kama itakuja uwanjani na uhakika kwamba mechi inaweza ikatoka sare kwa namna ninavyoona hii mechi. Lakini kingine ni kueleze kwamba Yanga inajivunia kitu kimoja tu kikubwa kwamba ina watu nyuma yake. Mmoja ya viongozi walionao Yanga ni watu makini tofauti inavyofikiriwa. Mfano Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga ni mtu makini sana kunako kwenye football, hasa katika uongozi wake kwenye klabu ya Yanga. Amesimama na Yanga kwenye nyakati ngumu mpaka sasa hivi ilipo ikifanya vizuri. Hiyo ni moja ya advantage ambayo Yanga anayo, lakini pia ni support ya wananchi, support ya mashabiki kunako klabu ya Yanga, na wanahakikisha mpaka leo hii wanakuwa na msimamo. Hivyo nimekuletea baadhi ya uchambuzi kuhusiana na kile ambacho nimekuambia. Nadhani na wewe pia una lipi la kuchangia na una maoni yako, naomba uniwekee kwenye comment na mimi nitapitia comment na nitakujibu. Asante kwa kuwa nami, lakini pia nakuomba uweze kusubscribe na uweze kushare kwa watu hii Ze Sport Show, hii channel yetu ya YouTube, ili wafikie watu wengi sana sana sana. Maoni yako ni ya muhimu zaidi kwa sababu ndo tunategemea tuweze kuchati na wewe kupitia hayo maoni. Kesho kuna kitu nitakuletea nyeti sana, usibanduke.